Ni E-News kubwa kuliko, of course leo niko na Ngoma Nagwa, huyu hapa.
Jitu la mtumba, akili mbili, akili mbili, mbili mbili mbili, mnasema mbili, nikisema mbili unamalizia mbili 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 mbili.
Bili.
Awe salu.
Bwana, watu wa movie naambiwaga, kwa mfano kama wale ambao mna acting zile sekta fulani za kiuni nini za kisela, kula vyuti kama hivi sio swala dogo mzee wangu, imekuwaje?
Haiki si unajua unyama unyamani babangu. Tumekinda na kuponda. Kwa hiyo Mungu na binadamu. Yeah.
Nakutanaga na masela kibao, wasanii wa Nyamwezi nini, bei zao wanavyoziweka hadharani. Bwana, mimi kishati changu hiki Mnyamwezi 300,000 na nikutana na mbuzi sikufanya form 6 yake akasema 400,000 na hapa. Kwa mfano wewe ulivyokula hii suti yako na buti lako moja kali, bei gani full?
Kwanza sina mashauzi kama Isha Mashauzi. Yeah, yani hapa yenyewe nimepoa kiuni tu mwanangu atintale unaenda kwenye jambo. Nimeingia zangu pale kwa mwanangu Kendrick Boy, vaa pula Kinyamwezi nenda kwenye jambo atinta. Hatunaga mambo ya kujishaua, utaitwa maua. Shauri yako.
Utaratibu wa kuigiza ile the way ambavyo unaigiza wewe still bado umebakia pale pale. Kuna mshikaji wangu mmoja, kuna siku tulikuwa tunapiga story akaniambia, nawaza siku ambapo Nagwa atakuja kupewa scene fulani ya kuact kama ambavyo wana act kina JB vile, unajua zile yani kisela baba fulani wa familia, yani inabidi unyoe hizo rasta, piga panki fulani kali, inawezekana.
Vinawezekana. Sanaa yangu inataka nifanye hivyo. Sanaa ikiniambia nifanye kitu chochote naweza kufanya, ila kwa makubaliano ambayo tunaweza. Unajua Rasta Brother so poa. Kukata naweza kukata, lakini makubaliano mazuri it is good. Si ndi kazi yangu baba. Na ndo kazi ikisema fanya unafanya. Siwezi kukataa. Yaani mimi oya mwanangu ni mbaya nikiwa nalilia mahusiano na mchumba. Ah, we kubwala maadui tena niko hapa unasema.
Kwa mfano sasa hivi ndo tufanye hapa, ndo kuna bibi inabidi umlilie na kuangalia hapa, umuelekeze.
Katika maisha kuna vitu vingi sana Aileen. Huo ni mwanamke mzuri sana. Sijawahi kumuona mwanamke mzuri kuanzia duniani mpaka dunia ambayo Mungu anaweza kutuchagulia mimi na yeye kukaa pamoja. Nakupenda sana Aileen. You are so beautiful.
Kwa nini haili?
Ni kwa sababu ni Aileen.
Sasa haili ni kisela kule tunamlilieje?
Oe kinega, mbona jamba jamba vitani afu unachukulia poa. Kwa mimi mchiziboti unajua na kubelieve afu leo wa shamba tu vinega tu watu wadogo tu wamekuja juzi ujue hao. Mazalao ujue mboi. Ah we.
Kwenye hizo scene mbili, unahisi scene ipi wewe una enjoy sana kuifanya?
Ah, usela na enjoy sana. Yaani enjoy nikiwa napewa hizo sini. Na enjoy yani najikuta niko katika dunia nyingine kabisa.
Na familia yako, mfano wazazi, wadogo zako au watu wako wa karibu wakikutana na wewe, au mtu for the first time ile ndo anaanza kuzoeana na wewe, kwa yale matukio ambayo unaya act, huwa wanaanzaje kwanza mzee wangu?
Wanaogopaga, hawawezagi kunisogelea. Yaani hawawezagi kunisogelea na sijajua ni kwa nini. Lakini mimi mbona niko kawaida, Rich wewe mwenyewe tunaonana sana. Lakini ni talent yangu pia ndio nafanya mpaka wanaogopa hiyo.
Unahisi talent inaweza kawa kwa namna moja ama nyingine inakupunguzia uaminifu kwenye michongo ya watu?
Hapana, mimi wananiamini sana. Ukishakuwa msanii, kwa sababu Tanzania wenyewe wanajua hiki ni kioo cha jamii. Kwa hiyo still namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi, lakini sisi tumeipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mwanangu Rich Boy. Ya sio kinyonge yani, tofauti na miaka hiyo ambayo tunaaso, lakini sasa hivi Mungu ametupa njia, ametupa wakati. Lazima Watanzania wa enjoy, wajue kwamba yes, this is talent, si so maadui, si so wauni. Ila kwa sababu talent yetu tumeitengeneza sisi. Yeah. Kwa hiyo watu wanaweza wakaamini huko, lakini hapana, sanaa yani sanaa ni usanii. Si ushanielewa? Yeah, kwa hiyo lazima uwe tofauti.